Wanapenda wanapojifunza, iwe mwalimu alikuwa anafundisha, iwe ni mchungaji alikuwa anafundisha, wangependa kuona kuna wakati wa kuuliza maswali. Yaani wasomi, unavyoendelea kufundisha mtumishi wa Mungu, wao wanatunza zile points, na pale ambapo hawajaelewa wanatamani wangeuliza muda huo huo. Maana yake utoe nafasi ya watu kuuliza maswali. Yaani wachungaji na walimu wasikimbie kimbie. Wasomi wanapenda sana unapofundisha kitu refer, yaani umekipata wapi? Zungumza nukuu. Utasema usituletee mambo ya usomi makanisani. Ngoja nikwambie, unaweza usizungumze nukuu za wanafilosofi, lakini ukazungumza nukuu za maandiko ya kale. Sasa wasomi wanapenda kuuliza maswali. Bahati mbaya ni kwamba makanisa mengi ya sasa hivi unawalisha tu watu, unafululiza, unafululiza, alafu unamaliza unasema simama juu tuombe. Ukishamaliza kuomba unaondoka unaenda kukaa. Kuna watu hasa wasomi sasa, kwa sababu wasomi wanapenda kujifunza, sio kwamba ni wajuaji, wanapenda kujifunza deep. Kwa hiyo wangependa uwape time ya kuuliza maswali. Sasa wachungaji wengi tunapenda tukifundisha tumalize tuseme amen na kuacha watu wakiwa njia panda za maswali. Sasa wasomi wakiona hivyo huwa wanabaki na viporo vingi ndani ya mioyo yao, na si ajabu mchungaji pia uko bize, hauna muda wa kuzungumza na mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo utasema hii namna gani? Hata wakati wa Yesu alipokuwa akifundisha, iwe ni makutano, iwe ni ndani ya sinagogi, iwe ni katikati ya wanafunzi, alikuwa anapenda kuzungumza na watu na anawauliza maswali au anamuuliza maswali. Sawa sawa. Na kuna muda Yesu anapotoa mifano alikuwa anawauliza maswali. Yesu alipokuwa anaendelea kufundisha, anafundisha kuhusu kumpenda jirani yako. Mmoja akauliza, jirani yangu ni nani? Wachungaji wa sasa hivi ukiulizwa katikati ya mahubiri ukakutana na swali kwenye kiti, mtu anasema jirani yangu ni nani? Unaweza ukafikiri hana adabu. Mtweni wahudumu, mtweni huyu anatuvurugia ibada. Havurugi ibada huyu. Tena anapanua upana wa somo lako. Unaweza ukafundisha vizuri kuliko vile ulivyokuwa umeandaa kwenye notebook. So Yesu akaulizwa jirani yangu ni nani? Alafu akasema okay, mtu mmoja alikuwa akisafiri, alafu ghafla akakutana na majambazi. Au majambazi wakampora na kumpiga na kumwacha yu katika hali ya mahututi. Akapita hapo Farisayo mmoja akaangalia, akapita kando. Yesu akasema kapita na hapo kuhani mmoja akapita kando, lakini akapita Msamaria mmoja akamwangalia, akamfuta jeraha zake, akampandisha kwenye gari lake, akampeleka sehemu ya kupata matibabu. Na baada ya hapo akawaambia, huyu mtu naomba muhudumieni, natoa hii advance, na kama kutakuwa na gharama zingine za ziada naacha namba yangu ya simu, mtanijulisha niweze kulipa. Yesu akawauliza, hapa jirani wa yule mtu ni yupi? Mwingine akaelekea akasema, nadhani jirani ni huyu aliyemhudumia. Akasema, na wewe nenda kafanye hivyo. Jirani yako sio jirani katika nyumba. Jirani ni yule mtu ambaye ana ukaribu na wewe, ana huruma na wewe. Umeona, Yesu alikuwa anafundisha, anaulizwa maswali. Hata Yohana Mbatizaji wakati anaendelea kuhubiri, utasema mwinjilisti utamuulizaje maswali akiwa amefurika upako? Sikiliza, hakujawahi kutokea na mtu aliyewahi kufurika upako katika injili yake zaidi ya Yohana, zaidi ya Elia. Yohana alifurika upako, anahubiri, akahubiri, akahubiri, wanatokea watu watasema, sisi maaskari tufanyeje? Anaanza kuwajibu maaskari, msimshtaki mtu yeyote kwa uongo. Na sisi watoza ushuru tufanyeje? Yesu anamjibu, na sisi tufanyeje?
Mabamedi sisi tufanyeje? Wote anahakikisha amewajibu katika mafundisho yake na mahubiri yake. Alafu kwa nini sisi watumishi wa nyakati hizi hatutaki maswali? Kutokutaka maswali ni mojawapo ya kuto kujiamini. Yaani unadhani utaulizwa swali gumu ambalo utashindwa kulijibu alafu utapata aibu. Sasa umeanzaje utumishi basi? Unawezaje kusimama mbele za watu ikiwa haujiamini kwamba unaweza ukajibu maswali yoyote watakaokuuliza watu? Utasema wengine wanauliza maswali ili kuleta ubishani. No, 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 no. Mbishani utamjua tu, na hakuna mbishani ukiwa na Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu atakupa hekima ya kujibu swali ambalo huyo anayebishana hatapata tena nafasi ya kuuliza tena swali. Yesu aliulizwa maswali mengi wakati anafundisha katika huduma yake kuliko mtu mwingine yeyote. Mafarisayo wanamuuliza maswali ya kumtega, anawajibu. Tuambie, ni haki kulipa kodi kwa Kaisari? Yesu anasema nionyesheni hiyo sarafu ni ya nani? Nani yupo? Yupo Kaisari. Basi vya Kaisari mpeni Kaisari na vya Mungu mpeni Mungu. Hawarudii tena kumuuliza maswali. Wanamletea mwanamke namna hii katikati ya huduma, wanamletea mwanamke ambaye amezini. Sheria ya Musa ilituamuru kwamba sisi tumpige kwa mawe mpaka afe tukimkuta mtu anazini. Wewe unasemaje? Yesu anasimama anaandika vitu pale chini. Amekatisha huduma, na actually sio kwamba amekatisha huduma, na ile ni mojawapo ya huduma. Anahudumia na wajibu maswali, wanaondoka, kila mtu anamwacha yule mwanamke. Alafu Yesu anamgeukia yule mwanamke anamwambia, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo baya kuliko hata hili. Anaendelea kuhubiri, anatokea mtu anasema, Yesu, mwanangu ana hawezi, anaumwa, anaumwa. Je, sisi kwenye makanisa yetu tumewapa watu uhuru wa namna hiyo? Sasa hao watu wasomi wa maprofesa, madokta, walimu na kadhalika na wasomi wengine wote, hicho kitu huwezi kuwakusanya kwenye kanisa lako ikiwa haujaruhusu maswali kwa watu. Usigande tu kule madhabahuni kule, jaribu kupita katikati ya watu ukiwa unafundisha, angalia nyuso za watu. Kadri unavyoendelea kuangalia nyuso za watu, utakutana na watu wengine ni kama wana maswali ya kuuliza kwa ukaribu huko, na kama uko mbali, kuna distance kati ya madhabahu na kule walikokaa waumini. Hakikisha kuna mhudumu ambaye ameweka maiki mbili zipo kule kwa washirika, zipo kwenye meza ya mbele. Mtu akiwa na swali apelekewe pale. Shalom, shalom.